Katika maadhimisho ya siku ya kukemea ukatili dhidi ya wanahabari yaliyofanyika Mombasa, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir alitoa hotuba yenye msisitizo kuhusu umuhimu wa wanahabari katika jamii. Gavana Abdulswamad alitambua na kupongeza mchango wa wanahabari katika kuelimisha, kuburudisha na kutoa taarifa muhimu kwa umma, akisema kuwa wanahabari ni nguzo muhimu katika maendeleo na mabadiliko ya jamii. Alianza kwa kueleza kuwa wanahabari wana majukumu mazito na muhimu katika kuleta uelewa kwa jamii. Gavana Abdulswamad alisema, "Wanahabari ni macho na masikio ya jamii yetu. Bila wao hatuwezi kufahamu kinachoendelea kote nchini na hata ulimwenguni." Aliongeza kuwa wanahabari hutoa taarifa zilizochujwa na kusaidia wananchi kujenga mtazamo kuhusu masuala mbalimbali, kuanzia sera za serikali, haki za binadamu hadi masuala ya kijamii na kiuchumi. Kwa kuzingatia changamoto wanazokumbana nazo wanahabari, Gavana Abdulswamad alikemea vikali vitendo vyovyote vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya wanahabari, akisema kuwa vitendo hivyo vina madhara makubwa kwa uhuru wa vyombo vya habari na kwa demokrasia kwa ujumla. Alisema ukatili dhidi ya wanahabari ni kikwazo kikubwa kwa uhuru wa kujieleza na kwa uhuru wa vyombo vya habari. Gavana Abdulswamad aliendelea kusema kuwa ni wajibu wa serikali na wananchi kwa jumla kuhakikisha kuwa wanahabari wanafanya kazi zao bila woga na wala vitisho, kwa kuwa uhuru wa vyombo vya habari ni kipengele muhimu katika demokrasia inayostawi. Katika hotuba yake, Gavana Abdulswamad alionya kuwa ukosefu wa uhuru kwa wanahabari unamaanisha kwamba umma unakosa kupata habari za kweli na muhimu. Wanahabari wanapokosa uhuru, wananchi nao hukosa uhuru wa kupata ukweli, alisema. Pia alisema kwamba vyombo vya habari husaidia kutoa sauti kwa wale wasio na sauti na kufichua uovu na rushwa katika sekta mbalimbali za serikali na za kibinafsi. Aliwataka viongozi na wananchi kuunga mkono na kulinda kazi ya wanahabari kwa manufaa ya jamii nzima. Aidha, Gavana Abdulswamad alitoa wito kwa wanahabari kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu na weledi ili kudumisha heshima na uaminifu wa taaluma yao. Aliwahimiza wanahabari kutokubali kushawishiwa au kutumika kwa manufaa ya wachache, bali wawe mstari wa mbele kutetea maslahi ya umma. Wanapaswa kuwa na weledi na kudumisha maadili ya taaluma yao kwa kuwa hao ni mfano wa kuigwa na jamii, alisema. Katika kumalizia hotuba yake, Gavana Abdulswamad aliwahakikishia wanahabari kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa itaendelea kushirikiana nao na kutoa usaidizi wowote unaohitajika katika kutekeleza majukumu yao. Alisema kuwa kaunti ya Mombasa imejitolea kuboresha mazingira ya kazi kwa wanahabari na kuhakikisha usalama wao unalindwa. Akisema atahakikisha kuwa wanahabari wanafanya kazi katika mazingira salama na yenye kuheshimu haki zao za msingi, alisema gavana. Maadhimisho ya siku ya kukemea ukatili dhidi ya wanahabari yalihudhuriwa na wadau mbalimbali kutoka sekta za habari, serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na wanaharakati wa haki za kibinadamu. Wengi wao walisisitiza umuhimu wa kulinda uhuru wa vyombo vya habari na kutoa ushirikiano kwa wanahabari ili kudumisha uwazi na uwajibikaji katika jamii. Mohamed Ismail, Kaunti ya Mombasa.